Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa kanisa Baba Askofu Geaz Malasusa, baba yangu na mlezi wangu, Baba Askofu wa dayosisi yetu ya Konde, wakuu wa majimbo mliopo, wachungaji wote na wainjilisti pamoja na viongozi wote wa dini, kamati yetu ya usalama ya mkoa na wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Momba, waumini wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali na fursa ya kukutana asubuhi hii leo tukiwa wote Tunduma kwenye mji mkubwa uliopo ndani ya mkoa niliopewa dhamana ya kuuongoza. Karibu sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha salama na kuendelea kutujalia afya njema. Baba Askofu, nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini kwa sababu huwa tuna kazi ya kutoa taarifa kwa kiongozi wetu mkuu wa nchi ya kile ambacho kinaendelea kwenye mikoa yetu, leo asubuhi nilimjulisha kwamba nitakuwa na nitashiriki ibada hii pamoja nawe katika mji wetu wa Tunduma. Amenituma salamu za dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Niambia anawapenda, anathamini sana kazi mnayoifanya ya kuliombea taifa. Naomba msiache kazi hiyo kwa sababu ndio msingi wa amani na utulivu wa nchi yetu. Baba Askofu, nimepewa dhamana ya kuongoza utendaji wa serikali kwenye mkoa wa Songwe. Mkoa huu ndio mkoa wa mwisho kuanzishwa kati ya mikoa 31 ya nchi yetu. Lakini ni mkoa wenye fursa na wenye watu wenye bidii kubwa sana. Hapa kuna mikoa mingine ukienda, moja ya kazi ya kiongozi ni kuhamasisha watu kufanya kazi, ndio kazi ya asubuhi mpaka jioni. Lakini huu mkoa, hiyo sio slogan na huo sio msamiati. Hawa jamaa wanajua kuchapa kazi kweli kweli. Lakini Baba Askofu, niruhusu niseme machache, kwa sababu najua nyinyi viongozi wetu wa dini mnatusaidia kazi kubwa sana ya kuzitunza roho zetu, na sisi tumepewa kazi ya kuhudumia miili. Mwili ukiwa na roho ambayo haijatulia, mwili unakuwa na utulivu? Hauwezi kuwa na utulivu. Sasa Baba Askofu, sababu na dhamana ya serikali, ningeomba machache kwa ninyi walezi wetu wa roho zetu, lakini na kwa waumini wenzangu ambao tumekutana asubuhi ya leo. Kwanza nipongeze sana uamuzi wa ujenzi wa kitega uchumi hiki cha kanisa. Niwapongeze sana, mmefanya kazi kubwa. Kwa kanisa ni kitega uchumi cha kanisa, lakini kwa mkoa hiki kinaongeza thamani ya uchumi ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa sana, hongereni. Na mimi niwahakikishie, nimeona hapa nje pana tiles nzuri, alafu huko ndani bado bado, na mimi nitakuwa mdau muhimu wa kuhakikisha mambo yanatokea. Ona vigelegele vimekuwa vingi hapo. Hapo ndio penyewe. Mimi niwahakikishie mpaka mwezi wa 6 mwishoni Na mimi nitashiriki kuhakikisha tunakamilisha. Kama nyinyi mmefanya kazi kubwa yote hii, sasa simniambie nije ibada inayofuata tu, nikija hapa nikaweka mambo sawa, hapa tunamaliza. Kweli si kweli? Yaani mkuu wa mkoa ashindwe jambo hilo dogo na amepewa dhamana na mkuu wa kanisa hapa kushiriki tendo kubwa hili. Sawa, hilo tumekubaliana. Lakini baada ya pongezi, Baba Askofu, mkoa wetu una changamoto.